Evelyn, mwanamke aliyefanikiwa na anayejitegemea katika miaka yake ya mapema ya 30, daima ametanguliza kazi yake kuliko upendo. Amejijengea sifa kama mbunifu mwenye talanta, anayejulikana kwa kujitolea kwake na usahihi. Hata hivyo, maisha yake huchukua mkondo usiotarajiwa anapopewa kazi ya kufanya kazi katika mradi wa hadhi ya juu katika mji mdogo wa pwani. Baada ya kuwasili katika mji huo mzuri, Evelyn anakutana na Lucas, msanii wa ndani mwenye haiba na mwenye moyo huru ambaye anaendesha jumba ndogo la sanaa. Lucas anajulikana kwa tabia yake ya kutojali, utu mzuri, na uwezo wake wa kuona uzuri katika mambo rahisi zaidi. Licha ya tabia zao tofauti, Evelyn anajikuta akivutiwa na hamu ya maisha ya Lucas. Evelyn anapojizatiti katika kazi yake, anaanza kuthamini haiba ya kipekee ya jiji hilo na jamii iliyounganishwa kwa karibu. Pia anagundua talanta iliyofichwa ya uchoraji ambayo anaichunguza chini ya mwongozo wa Lucas. Mapenzi yao ya pamoja ya sanaa hujenga uhusiano wa kina kati yao na hutumia saa nyingi kuzungumza kuhusu ndoto zao, hofu na matarajio yao. Hata hivyo, urafiki wao unapozidi kuchanua, Evelyn anazidi kuwa na migogoro. Anaanza kutilia shaka imani yake ya muda mrefu kuhusu upendo na umuhimu wa kazi yake. Anatambua kwamba ameanguka kwa upendo na Lucas, lakini anahofia kwamba kutoa moyo wake kutamfanya ashindwe na malengo yake na kuhatarisha mafanikio yake ya kitaaluma. Akiwa katikati ya kichwa na moyo wake, Evelyn anakabiliwa na chaguo gumu. Je, akubali upendo ambao amepata kwa Lucas, akihatarisha uwezekano wa kupoteza utambulisho wake unaotokana na kazi, au anapaswa kutanguliza kazi yake, akiogopa kutojulikana na hatari inayoletwa na upendo? Katika hadithi hiyo yote, Evelyn anapambana na hisia zake, akitafuta ushauri kutoka kwa marafiki na familia yake wa karibu. Pia anaanza kuelewa kuwa upendo na mafanikio ya kazi sio lazima yawe ya kipekee. Kwa utegemezo wao usioyumba-yumba, Evelyn anapata nguvu za kukabiliana na woga wake na kuchukua hatua kubwa ya imani. Mwishowe, Evelyn anatambua kwamba upendo unaweza kuishi pamoja na matarajio yake ya kazi. Anajifunza kupata usawa, akijiruhusu kupendana na Lucas huku akiendelea kufuata shauku yake ya usanifu. Kwa pamoja, wanaanza safari ya kujitambua, wakikuza uhusiano wao huku wakiunga mkono ndoto za kila mmoja wao.